DW Habari za Afrika.
Moroni. Karibu wafungwa 38 wanasakwa baada ya kutoroka kwa urahisi kwenye jela moja ya Komoro yenye ulinzi duni wakitumia lango kuu. Maafisa katika kisiwa hicho cha bahari ya Hindi wamesema mahabusu hao walitoroka kwenye jela hiyo yenye msongamano mkubwa ya mji mkuu Moroni katika tukio lililopangwa na mwanajeshi aliyekuwa kizuizini. Waendesha mashtaka wamesema wafungwa hao walitumia usalama uliolegea katika kufanikisha njama yao na hakuna aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Mwendesha mashtaka mkuu Ali Mohamed Junaid amesema askari aliyekamatwa kuhusiana na kifo cha shabiki mmoja wa kandanda ambaye alipigwa risasi na vikosi vya usalama vilivyokuwa vikiudhibiti umati wa mashabiki kabla ya mechi ya kufuzu katika kombe la dunia mwaka jana, anaaminika kupanga tukio hilo la kutoroka wafungwa. Mkuu wa idara ya magereza Ali Said amesema askari huyo ni mmoja wa wafungwa waliotoroka na hakuna hata mmoja aliyekamatwa kati yao. Matukio ya wafungwa kutoroka jela hutokea mara kwa mara katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika yenye idadi ya watu 870,000. Libreville. Shirika moja lisilo la kiserikali nchini Ufaransa linalopambana kutokomeza njaa la ACF limeonya kuwa takriban watu milioni 3.4 wanahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu nchini Chad kufuatia wimbi kubwa la wakimbizi wanaowasili kutokea Sudan wanakokimbia vita. Taarifa ya asasi hiyo imeeleza kwamba majimbo ya mashariki mwa Chad ni miongoni mwa maeneo yaliyo hatarini zaidi nchini humo, na upatikanaji duni wa huduma za msingi na kuwasili kwa wakimbizi kumezidisha hali kuwa mbaya. Mnamo mwezi Machi, Umoja wa Mataifa ulionya kuwa msaada wa chakula kwa maelfu ya watu wanaokimbia mapigano Sudan utakosekana kufikia Aprili ikiwa hakuna ufadhili wa kimataifa. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limetoa wito wa kukusanywa kwa dola milioni 242 ili kuepusha janga la kibinadamu na kuendelea kuwahudumia wakimbizi wa Sudan wapatao milioni 1.2. Bamako. Utawala wa kijeshi nchini Mali umetangaza kusitishwa shughuli zote za vyama vya kisiasa ukisema kuwa hatua hiyo inahitajika ili kudumisha utulivu wa umma. Kulingana na amri iliyotolewa na kiongozi wa kijeshi Kanali Assimi Goita, shughuli za vyama vya siasa zimesimamishwa kote nchini hadi pale itakapoamriwa tena. Amri hiyo inatolewa baada ya zaidi ya vyama 80 vya kisiasa na mashirika ya kiraia mnamo Aprili mosi kutoa taarifa ya pamoja ya kutaka uchaguzi wa rais ufanyike haraka iwezekanavyo na kukomesha utawala wa kijeshi. Mnamo Juni mwaka wa 2022, utawala wa kijeshi ulisema kuwa uchaguzi wa rais utafanyika Februari na mamlaka kukabidhiwa kwa raia mnamo Machi 26. Lakini uchaguzi ulicheleweshwa na utawala haukutoa taarifa yoyote kuhusu dhamira yake. Nchi hiyo ya Afrika Magharibi imetawaliwa na wanajeshi tangu mapinduzi ya mwaka wa 2020 na 2021. Nairobi. Tume ya haki za binadamu ya Ethiopia inayoteuliwa na serikali imetoa wito wa kufanyika uchunguzi kuhusu mauaji ya kiongozi mashuhuri wa upinzani aliyeachiwa hivi karibuni kutoka gerezani. Bate Urgessa aliuawa kwa kupigwa risasi Jumanne usiku katika mji anakotokea wa Meki jimboni Oromia, kwa mujibu wa kundi la Oromo Liberation Front OLF. Alikuwa afisa wa kisiasa wa OLF, kundi la upinzani lililosajiliwa kisheria na ambalo lilisusia uchaguzi wa mwaka wa 2021. Daniel Bekele, mkuu wa tume ya haki za binadamu ya Ethiopia, ametoa wito wa kufanyika uchunguzi wa haraka usioegemea upande wowote na uliokamilika kutoka kwa maafisa wa kikanda wa Oromia na wa serikali ya shirikisho la Ethiopia ili kuwawajibisha wahusika. Serikali ya mkoa wa Oromia ililaani mauaji ya Bate ikisema hayakubaliki na kukanusha kuhusika katika tukio hilo. Imeahidi kufanya uchunguzi. Na Bate alikuwa ni mkosoaji mkubwa wa serikali ambaye aliwekwa jela mara kadhaa kwa miaka miwili iliyopita. Washington. Marekani itaihimiza jumuiya ya kimataifa kuchangisha zaidi ya dola milioni 1 katika ufadhili wa ziada ili kukabiliana na mgogoro wa Sudan. Mjumbe maalum wa Marekani nchini Sudan, Tom Perriello, amesema Washington itashinikiza washiriki katika mkutano wa wafadhili kuhusu mzozo huo wa kibinadamu utakaoandaliwa mwezi huu. Mjumbe huyo amesema anatumai washirika kote duniani watavipa kipaumbele vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sudan na kwamba nchi zaidi zitajitokeza katika kongamano la wafadhili mjini Paris Jumatatu ijayo. Aprili 15 itakuwa ni mwaka mmoja tangu mzozo huo kuzuka baada ya mvutano wa muda mrefu kutokea na kusababisha mapigano makali kati ya jeshi na kikosi cha Rapid Support Forces RSF. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.